Kijana mwenye umri wa miaka 24 Juwai Magoda amehukumiwa kifungo cha maisha jela na fidia ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9 huko Iringa vijijini. Akitoa hukumu hiyo leo tarehe 1 mwezi wa 6 2022, hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Emmy Msangalufu ametaja kesi hiyo namba 78 ya mwaka 2021. Amesema Jamhuri imethibitisha pasipo na shaka na mashahidi watatu, hivyo ndugu Juwai amekutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela na kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kama adhabu na fundisho kwa wengine kwa mujibu wa kifungu 131 (1) cha sheria ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2019. Awali hakimu mkazi Msangalafu akisoma mashtaka ya mtuhumiwa huyo ambaye ni jirani wa mhanga amesema siku ya tukio mama wa mtoto ambaye ni mhanga alitoka nyumbani mida ya saa 1 jioni na kuwafungia mhanga na mdogo wake ndani. Ndipo mshtakiwa alifungua mlango na kuingia ndani na kumchukua mhanga kitandani chumbani hadi sebuleni na kumvua nguo na kumbaka kisha kuondoka zake. Aidha, anasema mama wa mhanga alieleza mahakama kuwa alibaini michubuko na uwepo wa mbegu za kiume sehemu za siri za mtoto wake baada ya kurudi na mhanga kumweleza kuwa kabakwa. Ndipo alitoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na polisi na mshtakiwa akakamatwa baada ya fomu namba 3 yani PF3 kuthibitisha mhanga huyo ambaye ni mtoto kuingiliwa kimwili. Hata hivyo, mshtakiwa awali alipopewa nafasi ya kujitetea kabla ya hukumu kutolewa alishindwa kujitetea na kutoeleza chochote, ndipo hakimu akamsweka gerezani maisha.